Anapita kila wilaya, na sasa yeye mtindo wake ni mzuri, tofauti na mimi nilivyokuja. Na sasa tunakutana wote hapa, ukiangalia watu wanatoka Ikinga, watu wanatoka sijui wapi mbali, aje mpaka hapa, nauli yenyewe pikipiki shilingi 50,000. Tunakuja kushukuru, na sisi kushukuru kwetu sisi wana CCM wala hatuji na chochote mfukoni, tulikuja tu hivi mikono mitupu kusema asante, si ndio? Alafu huyo mtu anarudi tena huko. Jamani, Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa upendo wa kukipenda Chama cha Mapinduzi. Mungu awabariki sana jamani. Kwa hiyo yeye mtindo wake anakwenda kwa watu, na anasema sasa hivi nimegawa humu ndani, nimekuja Bulambe, lakini wakati mwingine atagawa tena zaidi ya mara 4 ili awafikie wengine zaidi. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi nakupongeza sana. Mungu akubariki kwa mtindo huu kuwafikia wanachama. Tuliagizwa na Mheshimiwa Rais mwaka jana mwezi wa 7, nendeni kwa wanachama, sio wanachama wawafuate nyie. Nendeni mkawatumikie wanachama. Ndio agizo la Mheshimiwa wetu Rais ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan Taifa. Na ndio maana tunakuja kwenu nyie wanachama. Na nyie wanachama, nendeni sasa kwenye kata, nendeni kwenye matawi, nendeni kwenye mashina, tukawatambue huko wengine wanachama, si ndio jamani? CCM oye! Lakini la mwisho mimi la kwangu, naombeni ndugu zangu, tukafanye kazi kubwa ya kutafuta wanachama wengine, lakini tukaisemea serikali yetu kwa yale yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais wetu, kama alivyosema mama yangu hapa, dada yangu hapa, ili tupate kura za kishindo mwaka huu. Zawadi ya pekee ya kumpa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa yale yote aliyoyaleta huku, maendeleo makubwa yaliyofanywa, ambao wawakilishi wake ni wabunge, wakuu wa mikoa, wenyeviti wa halmashauri, wakuu wa wilaya. Basi zawadi yetu ni kumpa kura nyingi, si ndio? Sisi wana CCM tunajua tutampa kura, tutakipa Chama cha Mapinduzi kura kwa ngazi za vitongoji na vijiji. Lakini je, wale wengine kule? Kwa ni jitihada zetu na juhudi zetu na umoja wetu, twende kwa wale. Ileje tunaiamini. Lakini pia mna ndugu zenu wapi Rungwe, mna ndugu zenu wapi wengine Tunduma, mna ndugu zenu Mbozi. Mnasema jamani, jamani tuungane kwa pamoja, haya aliyoyafanya Mheshimiwa Rais ni makubwa, hayajapata kutokea. Tufanye nini? Tutoe kura. Basi na wenyewe wanatasikia, kwa sababu mtakuwa mmepaza sauti ya Bwana, na hiyo sauti itakuwa imesikika mahala pote, ikinenea nani? Mama yetu ambaye ndio jemedari wetu wa nchi hii. Ndugu zangu, mimi niwashukuruni sana. Huu mkutano ni wa mwenyekiti wetu.